Mlango Bahari wa Hormuz utaendelea kuwa muhimu kwa biashara ya nishati duniani licha ya juhudi za nchi za Ghuba ya Uajemi kuunda njia mbadala za kusafirisha bidhaa hizo, kwa mujibu wa mshauri mkuu wa kijeshi wa Iran. Katika mahojiano maalum na RT, Muhammad Reza Naqdi, kamanda mwandamizi wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu na mshauri wa kiongozi mkuu wa Iran, alisema njia hiyo ya majini haiwezi kubadilishwa kwa urahisi kutokana na mkusanyiko wa uzalishaji wa mafuta na gesi katika eneo la Ghuba. Naqdi amesema mlango bahari wa Hormuz hautawahi kupoteza umuhimu wake kwa sababu Ghuba ya Uajemi ndiko kunakozalishwa mafuta na gesi na visima vya mafuta haviwezi kuhamishwa kwenda maeneo mengine. Jenerali huyo mkongwe wa cheo cha brigedia pia alieleza kuwa ujenzi wa miundombinu mipya ya nishati unahitaji muda mrefu na gharama kubwa. Alisema kuwa nchi hizo zikihitaji kutafuta njia mbadala za kusafirisha mafuta na bidhaa nyingine, ujenzi wake ungechukua miaka mingi na kugharimu fedha nyingi sana. Nchi zinazozalisha mafuta katika Ghuba zimekuwa zikijenga miundombinu ya ziada na kutafuta njia nyingine za kusafirisha bidhaa, wakati usafirishaji kupitia mlango bahari wa Hormuz ukiwa umevurugika kwa kiwango kikubwa. Kiasi cha bidhaa kilichopita katika njia hiyo mwezi Julai kilipungua kwa zaidi ya asilimia 80 ikilinganishwa na viwango vya kabla ya mzozo. Saudi Arabia inazingatia kupanua zaidi mfumo wake wa mabomba ya mashariki hadi magharibi, ingawa makadirio ya sekta yaliyonukuliwa na shirika la AFP yanaonyesha kuwa mradi huo unaweza kukamilika kati ya mwaka 2030 na 2031. Umoja wa Falme za Kiarabu unaendelea kwa kasi zaidi na unatarajiwa kukamilisha bomba jingine mwaka ujao, huku mradi wa zamani wa bomba kati ya Iraq na Syria ukiwa hauna ratiba ya kukamilika. Kuwait na Bahrain kwa sasa hazina mabomba yanayopita nje ya mlango bahari wa Hormuz. Katika sehemu nyingine ya mahojiano hayo, Naqdi alitoa mtazamo wa Iran kuhusu madai ya njama ya kutumia makombora yaliyomsababisha Rais wa Marekani Donald Trump kubadili kwa siri ndege aliyokuwa akisafiria wakati akiondoka Uturuki mwezi uliopita. Naqdi alidai kuwa njama hiyo haikuwahi kuwepo.